Bwana, this is Given Keyz, tuko na J Black TZ. Huyu jamaa bwana alikuwa inabidi acheze scene kama ya jini hivi. Sasa kilichomkuta ndo kama hivi ambavyo inaonekana hapa. Unaona alivyo? Bwana, kuna madogo wengine, watu wengine wanasemaga sanaa ni kitu chepesi. Sasa mpaka jamaa imembidi apake poda. J Black vipi?
Poa.
Kama kawa.
Sawa.
Naona umekuwa jini.
Fresh.
Ndio, hebu nani, hebu ongea serious. Hii sio kwenye kamera. Najua watu mliozoea kushoot nyewe. Oya bwana vipi?
Eh bana, kama kawa.
Uko poa?
Kwa sheria.
Mission gani?
Kwa fresh.
Unajisikiaje kucheza kama jini?
Ni kwamba najisikia poa kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine.
Au sio?
Yeah.
Kwani kiuhalisia majini waga yanavuta bangi?
Hapana, ni kwamba tunatengeneza uhalisia kwamba baadaye inaweza ikatokea na wao wakapenda hivi vitu kwa sababu imekuwa ni adimu sana na serikali inapiga vita kwenye hili.
Sawa, unawashauri nini madogo janja ambao wanataka kuingia kwenye sanaa ya uigizaji kama hivi?
Uhalisia ni kwamba wapambane na waje tu kwa sababu soko bado linawahitaji.
Sawa sawa, J Black TZ. Bwana, huyu jamaa ndo anaenda kujinawisha hapo ili ule ujini mambo yakae sawa na nini, kila kitu kiko poa.
Mambo yakae sawa. Maji machafu yanatembea mdogo wangu hapa, hamna maji machafu.
Ndo anaenda kunawa.
Umesikia mdogo wangu? Sasa maji machafu haya.
Wanasema sanaa ni vazi la heshima, sio kila mtu atalivaa. Ndio kama hivi bana. Jamaa anaenda kunawa sasa hivi ili atoe ile poda tayari kwa kucheza tena sini nyingine.